Kama utakuwa umetembelea ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny, utakuwa umeshuhudia akiposti picha ama video ambazo zinaonesha mandhari za Kiafrika. Yaani ni video ambazo ni tofauti kabisa na posti ambazo tumezizoea wasanii wetu wakiwa wanaziposti. Hasa Rayvanny akupo wanaziposti ni kama wiki mbili sasa ama wiki moja na nusu, ambapo picha ya kwanza aliposti picha ya bibi akionyesha yupo kwenye mandhari ya kijijini, alafu kwenye hiyo picha kuna migomba alafu na miti. Lakini pia akaendelea akaposti picha nyingine, akamposti kama ni mama, yule mama ameshika ndizi kichwani, sio kichwani, mikononi, mkono yote miwili, alafu anakuwa kama vile anauza, yani kama wale watu wakina ambao wanauza bidhaa wakiwa barabarani, yani wanasubiri magari alafu wanauza bidhaa zao. Lakini picha ya tatu aliposti mandhari ya sokoni, alafu kwenye ile picha ambayo aliposti kwa kuna mboga mboga pale, alafu na kama muuza mboga, alafu kama kuna mteja mwingine ananunua. Lakini pia aliendelea, alichanganya pia na video. Kwa mfano kuna video aliposti, alionyesha ni babu yule amesimama tu alafu amevaa kofia ya majani.
Matrida anashindwa sana kueleza mimi. Matrida we una siri utakuja niponza. Matrida anashindwa sana kueleza mimi.
Lakini mbali na hivyo kuna picha zingine ambazo ni za kitofauti pia, ambazo sasa mbali na hizo picha zingine ambazo akiposti watu, kuna picha ambazo zingine akaposti majengo. Kama kuna picha nyingine aliposti majengo ambayo kionyesha kama yale ni mandhari kama ya Zanzibar, alafu kwenye hiyo picha kuna pikipiki. Ni picha namna hiyo. Nyingine aliposti kama mandhari ya baharini na msitu mkubwa. Lakini picha zote hizo akupo akiposti akifuatisha na neno Sound from Africa, ambao kwa kiwacha midomo wazi sana mashabiki wake, ambapo wanapata maswali kwamba inakuwaje, mbona hatuelewi Rayvanny anaposti picha kama hizi ambazo ni tofauti kabisa na posti za wasanii ambazo zimezoea, afu wanafuatisha na neno Sound from Africa. Lakini siku ya leo ameweza kufunguka kwamba hizo picha zilikuwa zinamaanisha nini, ambapo ameposti picha yake yeye akiwa polini kabisa, yani ni polini, alafu kwenye hiyo picha amefuatisha na maneno yafuatayo. Amesema my first album, yeah, amesema my first album, alafu pia kafuatisha na alama za hashtag, yes, kafuatisha na alama ya hashtag, alafu kasema Sound from Africa, alafu kamalizia na maneno ya weka emoji if you ready for it. Kwa hiyo kumbe yote hiyo ikopo ni ujio wa album, kwamba ni matangazo yakopo ambayo yanaanza kabla ya album kuja. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba sasa hivi inawezekana tu Wasafi wamejipanga kuja na album, maana hivi karibuni tumeweza kushuhudia hata Diamond Platnumz mwenyewe akiwa akitangaza kwamba atatoa album sio muda. Hii ni Friday News. Unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News.